Mtoto Meshack Myonga mwenye umri wa miaka 4 ambaye awali alitekwa huko mkoani Njombe kabla ya kuwaponyoka watekaji amefariki dunia akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa Mbeya. Kifo hicho kimetokea ikiwa ni siku chache tu zikiwa zimepita tangu kituo hiki kizungumze na familia yake na kutueleza kuwa mtoto huyo amekatwa eneo la shingo na baadaye kuwaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Tangu tukio la kutekwa na kujeruhiwa kwa kukatwa koromeo kwa mtoto Meshack, tukio lililotokea mwezi Disemba mwaka jana, mtoto huyo alifikishwa katika hospitali ya mkoa wa Njombe na baadaye kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa Mbeya, ambako akiwa na mama yake mzazi Rabia Mlelwa alikaa kwa takriban wiki mbili na baadaye kuruhusiwa kurudi nyumbani, huku akipangiwa tarehe za kwenda kwa ajili ya matibabu zaidi. Tarehe 8 ya mwezi wa pili ndio siku aliyopangiwa kurudi hospitali ya rufaa ya Mbeya, ambako taarifa inaeleza kwamba baada ya uchunguzi wa madaktari alitakiwa kufanyiwa upasuaji katika njia ya mfumo wa upumuaji, ambapo baadaye ikatoka taarifa kuwa ameaga dunia. Baada ya kufika mkoani Njombe, amepokewa na wananchi wa kijiji cha Ngalanga, kata ya Ungilo, ambapo wananchi na viongozi wa serikali wamepata wasaa wa kumuaga kabla ya kupumzisha katika nyumba yake ya milele.
Alilazwa na kuendelea na matibabu. Tarehe 9 mwezi wa pili 2019 mauti ilimkuta.
Akitoa salamu za serikali, mwenyekiti wa timu maalum kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Hanifa Selengu, amewaeleza wananchi kuwa watulivu wakati serikali ikifanya uchunguzi wa mauaji ya watoto.
Ukatili na unyanyasaji kwa watoto katika jamii yetu haukubaliki, na serikali inapinga vikali matukio haya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, mshirikiane na serikali katika kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanafanya vitendo hivi basi wanachukuliwa sheria.
Kwamba kwa yeyote aliyefanya hichi kitendo hatokuwa salama popote pale katika nchi hii.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi la polisi, tayari zaidi ya watu 30 wanashikiliwa kutokana na mauaji ya watoto yaliyotokea mkoani hapa, na muda wowote watafikishwa mahakamani.
Na shambulizi linalofanya kila mzazi abebe mtoto wake ampeleke shule kwa lazima, amrudie kwa lazima, akae nyumbani amlinde kwa lazima. Maana yake ni kwamba upande wa pili tunapigwa kiuchumi. Hatuna upande, hatuna namna sasa ya kujinua kiuchumi. Sasa tukishashindwa kujinua kiuchumi, maana yake ni nini? Hatutaweza kutoa mchango wa kuingia katika uchumi wa viwanda. Na niwaambie kitu ambacho pengine hamjui. Halmashauri ya mji wa Njombe ni halmashauri ya kwanza Tanzania yenye kipato cha juu kuliko Mtanzania yeyote. Mwananchi wa Njombe wa kawaida tu kipato chake hakipungui milioni 5 kwa mwaka. Na matukio yote haya makubwa yametokea halmashauri ya mji wa Njombe. Unaweza ukaona jinsi shetani anavyounganisha uchumi na mambo mabaya ili tupigwe bila kuwa tumefahamu.
Tulipoambiwa nyie mlifanya maombi kwa ajili ya jambo hili, tukasema na sisi tuje kwanza tuwashukuru sana kama serikali, lakini tuwaombe muendelee kufanya maombi hayo, lakini pia muendelee kukemea vitendo hivi kwa njia zote.